Uwe kivumbitifu.
Ah, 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 oh, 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 oh.
Aba.
Bashikamoo.
Karibuni.
Ipo hivi.
Sasa hivi ana afadhali, ungekuja wakati siku za nyuma hizi. Unamkumbuka huyo?
Bado.
Mwanao Rei.
Tatizo nini babangu?
Mama. Jaumbika.
Ni kweli baba. Mwana ushanga. Babangu anahudumiwa na nani?
Asante dada kwa chai.
Mimi pia asante, nashukuru sana. Leo nimefurahi kupata mgeni ambaye nimekuita kwa wito wangu kwa ukubali faster faster umekuja.
Chai tamu lakini.
Fanya mchezo na viungo vya Tanga leo. Viungo vya Tanga si mchezo, ukienda hapo mgandini wamixiwa tu. Mchanganyiko, tangawizi, karafuu, kizaazaa, mambo malesh. Na watu hawajui tu kama chai ni viungo, sio majani ya chai.
Mashallah dada, chai tamu.
Si umeona mambo haya?
Yaona.
Habari ndo kama hiyo basi. Haya. Msafiri. We msafiri.
Naam mama.
Em, njoo bwana.
Naam.
Em, nisaidie kuondoa hivi vyombo. Bwana ndugu yangu.
Hiyo chupa utamalizia mwenyewe.
Ndio watoto wetu hao dada.
Mtoto mjeuri huyo.
Ndio watoto wetu dada. Utafanyaje sasa?
Ah, hebu tuachane naye tuangalie haya yetu tulokuwa nayo.
Naambia ndugu wangu.
Mimi bwana nimekuita na nilokuitia ni taarifa za kuhusu yule shoga yako.
Gangu huyu. Akupenda nkufa yule. Haya kulikoni?
Hey, bibi, hakuna upenzi pale wala mapenzi.
Haya.
Upo. Yule bibi bwana ni mnafiki vibaya mno, tena fitina. Bibi yule kanitafutia mtu, huyo mtu yani aje kwangu kama vile mimi ni mwanamume wangu. Ajifanye kama ule mtu anong'oneza, ansemesha semesha. Umeelewa vizuri? Yule bibi ili nipigwe picha kama kawaandaa na watu kunipiga picha. Umeona habari zienee kote. Umeelewa kwamba mimi nilikuwa na mwanamume.
Yaani iweje sasa?
Kaamua kunivujishia tu taarifa mbaya, yani mimi naonekane muhuni humu. So ajua yule ana wivu, jiro lake kama jikaburi liko wazi vile jiro lake.
La haula wala quwata.
Anahudumiwa, kuna mama huyu anakaa naye sasa hivi hapa.
Kabla hujafa hujaumbika mama.
Ni kweli baba, lakini hali hii mimi nani atanisomesha vizuri baba? Nani nimtegemee mimi baba? Na wakati maisha ya ndugu nayajua babangu.
Kaka yako kenda Dar es Salaam, kenda kutafuta kazi, kusomesha mama.
Sawa baba. Sawa babangu, nimekuelewa.
Hapa alipo pia na afadhali. Mwanzo kuwa hivi.
Mwenyezi Mungu msaidie baba yangu mimi. Huyu ndo tegemeo langu mimi, ya Rabbi. Baba, naamini kama unasema hajakuwa hivi mwanzo, basi nina imani baba atakuwa sawa.
Rei, basi aga tuondoke.
Siwezi kuondoka nikimwacha babangu kwenye hali kama hii. Huyu ndo kila kitu kwangu mimi.
Mwanangu.
Hayo mapya shoga yangu sijawahi kuyasikia, mimi siyajui ndugu yangu, kama hivyo unavyonieleza wewe. Habari hizo wewe kakwambia nani kwanza?
Nakwambia hivi, wewe hujasikia, lakini sasa mimi niamini mimi ninakwambia hizi habari, hizi taarifa zipo na mapambano haya kuanza juzi wala jana. Kaanza siku nyingi yule bibi kunifuatilia kwenye ndoa yangu. Yaani yule ni fitina kizabizabina yule nakwambia.
Hapana, nakukatalia udugu wangu. Tena nakukatalia kwa sababu nikwambie kitu. Hebu tuliza kwanza nafsi yako. Yule ujue ni shoga yangu. Tena yule hana kidaka cha roho hata kidogo. Akilipata sasa hivi, sasa hivi kainua simu au kanyanyua miguu yake kaja hapa kuja kunieleza habari zake. Lakini hilo katu sijamsikia akaniambia hilo swala. Kweli dada, usiwe na hasira, hebu nisikilize mimi. Nakuomba nisikilize mimi. Tulia dada yangu. Tena naomba utulie, tena tuliza nafsi yako. Hilo swala kama kweli lipo, mimi hiyo kazi niachie mimi. Hilo swala kama kweli lipo, mimi nitamfuatilia yule.
Nakwambie.
Haya.
Yaani kama mfano ni wewe hivi lingekuingia akilini kweli mtu ambaye fitina anataka kukuharibia ndoa yako, hivi unaweza kutuliza akili yako, nafsi yako inaweza ikatulia?
Ni kweli. Nipe wiki moja tu, mimi yule kwangu hapindui. Kama hizi habari zipo mimi nitakuja zisikia. Na nikija zisikia mimi huyo kwa tu zangu hizo utaziona ziko kwako. Nitakuja kukufahamisha hizi habari.
Mimi hizi taarifa mpaka kukufuata wewe.
Tulia.
Nimetaka kuja kuuliza tu kupata uhakika. Sijui umenielewa? Yaani unihakikishie tu wewe kama wewe. Lakini taarifa zipo na zinaeleweka na zimeenea kwa ule shoga yako.
Basi.
Makubwa. Hebu ngoja kwanza tuachane na hayo.
Ndiyo.
Sikiliza kwa makini mwanangu. Mimi hapa nina shida imenifika hapa. Na tatizo. Hapa nahitaji msaada wako. Wewe ndio nakutegemea, naomba msaada wako. Nina shida tu ya hela.
Hela.
Ndio.
Ah. Shangazi, unajua msaada ni msaada. Msaada kukupa hela sina.
Mtume.
Hapo cha kukushauri labda uongee na mama.
Naongea na mama yako?
Ndiyo.
Hey. Si unamjua mimi na yule hatuelewani?
Ehe, alafu hivi Sabrina yuko wapi? Mbona kila anapokuja hapa simkuti?
Yaani umeniwahi tu. Yaani hizi wiki zote nikija napata changamoto. Nyumba ambayo ikifika imetulia. Huyu Zakia kenda wapi? Lakini nikikutana na wewe, sio tena. Nimeyasahau yote kukuulizia Zakia. Au Zakia kenda wapi na yeye? Kabla sijakujibu na mimi pia nilikuwa nanifurukuta ndani ya moyo kukuuliza Zakia.
Sawa. Mimi naomba kwanza nitangulize samahani. Zakia bwana hayupo.
Kenda wapi?
Zakia ameenda zake da.
Kaenda da kupata, ana kibarua kakipata au kaenda matembezi tu?
Si bora ingekuwa kibarua, maana angekuwa ameondoka kwa amri yake, lakini utokaji ambao umetoka hapa sio akili yake na sio amri yake.
Kwa sababu gani? Una nini tena?
Yaani ameondoka kama kwa kutoroka kiukweli. Huu mji una mambo mamu.
Sasa hiyo ndo nipa taarifa nyingine. Una mambo au umefanywa nini tena?
Kuna kabinti fulani hivi kembamba kembamba hivi kirefu. Anaitwa Mishi, sijui unamfahamu?
Namfahamu Mishi.
Basi huyo Mishi huyo ameenda nyumbani pale. Lengo lake kubwa lilikuwa nikute mimi. Lakini hakunikuta. Basi hasira zake zote kazimaliza kwa mdogo wangu. Anamwambia bwana, kaka yako alichokifanya sio kitu kizuri, huu mji ameuvamia, huu mji haujui. Nakwambia mtaondoka kwenu huku mnaarisha. Tutawapiga zongo nyinyi. Unajua uchawi wa zongo nyinyi? Hii ndo Tanga.
Alafu niongee naye.
Uwe mfuate, ongea naye, atakuelewa na nina imani atakusaidia.
Sasa hivi huna hata rafiki zako?
Kwa hiyo unahitaji kama shilingi ngapi? 10,000, 15,000.
15 ndogo, 10 pia ni ndogo, nahitaji hela nyingi.
Basi kwa hapo siwezi kukusaidia, ila cha kukushauri ni hicho hicho, mfuate mama, ongea naye, atakuelewa.
Ah, nitajaribu. Maana sina jinsi ndipo.
Mtaondoka bila kupenda. Basi yule mdogo wangu kichwa kilimuuma.
Kama namuona Zakia.
Yaani hatari, nimemkuta na mawazo mazito. Namwambia vipi, unaumwa au? Anambia ah, kaka, kuna dada kaja hapa, sijui anaitwa Mishi, amezungumza, sijui wewe umemchunani, umemchumbia nini binti ya watu, hutaki kumuoa, sasa utakachokifanya utajua mwenyewe.
Vipi? Kwa nini asinisubiri mimi? Ndio hivyo. Kaamua ongee maneno hayo, nikamwambia basi sawa, hamna tatizo dadangu. Mimi nitamtafuta huyo mtu yataisha. Anambia hata sikubali. Na ninachokwambia mimi unipe nauli mimi niondoke. Bora niondoke zangu dako nikatulie. Umeona? Wewe si unajifanyia shujaa unataka kupambana na mambo, mimi siwezi kuvumilia. Niache niondoke zangu. Basi yule kula hali binti yule, muda wote analia tu, anambia hapa mimi ukitaka mambo yawe safi hapa, nipe nauli niondoke.
Leo umefanya haraka. Ungenishirikisha, sengine ni maneno tu hayo. Sengine katumwa Mishi aje aseme hapo, basi naweza Zakia kayabeba. Kwa hiyo tatizo itakuwa ni mimi maskini. Huyo Mishi kamtisha tu, hamna lolote ambalo lingefanyika.
Na mimi tena ndo nishavurugwa tena, nimeshindwa hata kuja kukwambia bwana dadangu anaondoka huku. Lakini
Basi na akae atulie. Mambo yakiisha atarudi.
ndio hivyo anasikilizia kama mambo yatakuwa yamepoa atarudi.
Yatapoa. Mazungumzo kwa wanadamu lazima, kukitokea kitu lazima tu watu wote waacha ya kwao wazungumza hayo.
Ah, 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 oh, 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 oh.
Mambo dada. Dada mambo. Dada mambo.
Poa.
Uko sawa?
Ndio nipo sawa.
Hapana, uko sawa. Shida nini?
Hapana, mimi nipo sawa tu.
Dada, shida nini?
Ni kweli sipo sawa. Mimi ilikuwa sipo hapa kwa muda mrefu sana. Ila tokea nirudi nimemkuta babangu kwenye hali ambayo kwa sijamwacha naye.
Hali gani?
Nimerudi nimemkuta katika hali ya ulemavu. Alafu cha kushangaza zaidi, hakuna mtu yoyote. Hawezi kutembea wala kusimama. Yeye ni mtu wa kusota tu.
Unawaza nini mama? Vipi unawaza nini? Na umekaa hapo unarusha ndege.
Hayo uliyofanya ni mazuri. Ji mwanamume jizima limejitia umbea nakwambia tu. Nilikutuma mimi uende kwa mama Mwarabu kule kwenda kumueleza kuhusu habari za pikipiki. Ulinisinya mwenyewe, lakini umbea uache, asante.
Pole sana. Mimi nifikiri kuna nini? Kumbe hilo tu. Sasa watu watajuaje kama mimi nimepata pikipiki na mimi natamba naonekana guruguja na boda na nini, hata mademu nini. Ah, guruguja na pikipiki wanakuja wenyewe kiulaini.
Watambaje wewe kwanza kwa sababu kitu hujakishika mkononi? Watambaje kitu hujakishika mkononi? Shika funguo mkononi uanza kutamba. Leo jitambia tu kama jizuzu.
Pole dada yangu, na kipindi waondoka ukumwacha mama yako nyumbani?
Kuhusu mama ni story ndefu sana. Ila kuna mama ambaye alikuwa anaishi naye. Cha kushangaza zaidi sijamkuta.
Kama hukumkuta nyumbani, mbona upo huku?
Kuna rafiki yangu alikuwa nimemsindikiza.
Sawa, kama hukumkuta vipi sasa hivi umekuja kukaa huku, nani anamsaidia? Na umesema hawezi kusimama wala kutembea. Akihitaji maji wala chakula nani atampa?
Kuhusu kula ameniambia ameshakula.
Sawa, lakini jitahidi ukae nyumbani, usimwache mwenyewe. Sawa?
Sawa.
Unaitwa nani? Sawa.
Mimi naitwa Rei, sijui wewe.
Mimi naitwa Nuni.
Asante kwa kufahamu.
Haya, kwaheri.
Bye naye.
Haya.
Ile ilikuwa simekwambia nini? Advance. Sasa huu ndo hela zenyewe ndo hizi. Ukome. Tena unikome kabisa nikwambie. Una siri kama nini? Mwanamume anakuwa na koromero ile kuficha siri. Si mwanamume wewe.
Nipe kolomelo mi kuku. Kuku ndo akisema kokoko kwa sababu ana kolomelo, mi kuku. We vipi we mama wewe?
Wafika kama nimekuahidi.
Sasa shida iko wapi?
Kama shida iko wapi vipi? Sasa mbona susuaza na mimi maneno tulizungumza mimi na wewe siri? Jicho umenitolea kutoka tufikia utakubaliwa na mtego. Maana yake ndo nini?
Kuna siri ya watu wawili?
Apisha kule.
Mwizi. Lakini Makaila, kuna siri gani ya watu wawili? Wewe kabisa unakaa unafikiria siri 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 siri. Kuna siri za watu wawili?
Leo hii siri waiachaje wazi watu wakaiona?
Ah, we mama bwana. Mimi nimechoka bwana.
Na umechoka kweli na kuona leo.
Mchana mwema.
Na wewe pia.
Mama mdogo umekumbuka. Jana wakati narudi kule uliponituma, tena na dada mmoja hivi. Pia namsalimia hakuniitika. Mpaka nikaenda nikamshtua, dada vipi kuna tatizo? Akaniambia tatizo lipo. Nikakaa kwanza kunihadisia, niambiaje? Baba yake ni mgonjwa. Kwanza kipindi anaondoka alimwacha babake na mama yake. Kipindi anarudi sasa hivi akamkuta mama yake na akamkuta babake mgonjwa. Hawezi kutembea wala kusimama.
Ni mtihani. Kwa hiyo hata kuongea pia hawezi.
Kuongea anaweza ila maneno haeleweki. Kwa hiyo
Ni mtihani. Sasa kwa hiyo atakaje mwanangu?
tumsaidie.
Kirahisi rahisi tu asema tumsaidie. Na mtu hata hatumjui vizuri. Hatumjui kabisa huyo mtu.
Sawa mama mdogo, majirani wapo au ndugu ndo hatujui kama wapo au hawapo. Kikubwa ni kumsaidia mtu. Kumsaidia mtu ni moyo, mama mdogo.
Ndio.
Ndiyo, tumsaidie ili tujue tatizo lake ni nini, aende hospitali akatibiwe.
Haya udugu wangu, nimekuja kukueleza zile habari tulizozungumza ile siku. Wakumbuka?
Nazikumbuka vizuri.
Haya dada, nikaanza upelelezi wangu na nikapekua habari zangu. Dada, nikahangaika kila kona dada, kuzipekua habari ili nizipate vizuri. Utasema gazeti la Sunday News. Dada we. Nakwambia, lakini zile habari mwisho wa siku hazina ukweli wowote. Sio ukweli dada, hizo habari hamna kabisa. Tuliza nafsi yako dada. Tena kula unenepe dada, jiachie na mumeo dada. Wala usiogope chochote, zile habari sio za kweli.
Sawa, usimaliza maneno, mimi nimekusikia. Ila tu Waswahili wana msemo wao, lisemwalo lipo na kama halipo basi laja.
Mbona unasema hivyo?
Ila mimi ngoja nikwambie kitu, mimi sasa hivi nitaishi kwa tahadhari. Si umeelewa? Sasa hivi nitaishi kwa tahadhari, kwa kujilinda mimi mwenyewe, nitaangalia kwanza, sababu hakuna jambo lisiokuwa na mwisho, ukweli utajulikana.
Haya, lakini tu mimi nimekuja kukufahamisha kuwa makini. Binadamu, ogopa binadamu, binadamu ni mtu mbaya sana. Binadamu sio mtu mzuri. Huwezi jua binadamu labda atakakusanisha na ifi yako. Hivyo anavyowaona kuona labda wafaidi, labda kuna kitu wapata kwa ile ifi yako, kumbe hamna lolote ndugu yangu. Umenielewa? Kuwa makini udugu wangu. Binadamu sio watu wazuri. Ndio hayo tu shoga yangu nilikuwa nimekuja kukuambia, mimi naondoka.
Haya, karibu dada.
Haya, asante. Haya, mimi Wa alaikum salaam bwana, hali yako?
Salamu alaykum bibi. Salama tu. Sasa? Mimi natoka sasa.
Haya mwenzangu, wapi tena?
Si tumeongea jana, umesahau?
Ah, kuhusu ile safari. He, muda ndio ushafika.
Mapema ili nipate kurudi mapema.
Ah.
Jioni basi.
Basi sawa, kila la heri.
Ciao.
Haya.
Udugu wangu. Huyu nani? Yule nani? Yule baba aliotoka nani?
Mbona kwanza una amaki namna hiyo? Yule mume wangu.
Mume wako? Ndio mume wako wa sasa?
Ndio mume wangu sasa nishakwambia.
Tumesimama. Dada, yule baba mimi namjua. Tena namjua vizuri sana. Huko Dar es Salaam tulikoko nakoishi huko. Nyumba yetu hii hapa, nyumba yake yule ya mbele, nyumba yetu ya nyuma yake. Namjua vizuri sana. Basi shoga yangu, yule baba si akatembea na mke wa mtu.
Mwanangu ni mtihani sana. Yaani mimi naogopa. Hiyo ni changamoto. Sawa? Yaani hapo kwenye kumsaidia mtu hatujakatazwa, sawa, tumeambiwa binadamu kusaidiana kupo. Lakini sasa unaweza ukamsaidia mtu baadaye alafu ikaja kwa matatizo kwako. Kuna majirani wengi wamemzunguka katika mtaa anaokaa na ndugu zake pia nahisi itakuwa pia wapo. Sasa ina maana hawajui ugonjwa wake.
Si unajua mama mdogo moyo wa mtu. Japokuwa ndugu yako unaweza kawa na chuki pia. Kumbuke hapo.
Haina shida. Lakini sasa nataka kesho Mungu akitujalia akituamsha salama, tuende hapo unapokaa huyu baba. Tukamwangalia jinsi alivyo, kisha tufanye utaratibu wa kumsaidia. Sawa mama?
Kweli umeridhika?
Nimeridhika maana Mwenyezi Mungu si ndio alivyopanga kusaidiana kupo, kwa sababu kuna leo na kesho. Leo kwake kesho kwetu. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, tutamsaidia. Tutapata thawabu zetu. Sawa mama.
Sawa mama mdogo, mimi nimeridhika na nimefurahi pia kusikia hivyo.
Sasa kachukue nyama kwenye friji, sawa, ukainjike. Tuanze kupika pika maana muda ushaenda sasa hivi.
Haya sawa.
Haya mwanangu.
Mke wa mtu. Huyo mke wa mtu mume wake anaendesha magari makubwa yanayoenda Zambia. Akampa na mimba dada. Akazaa na mtoto. Nisikilize maneno yangu vizuri dada, nakwambia.
Sasa nakusikiliza tena.
Nisikilize vizuri, ukae kwa kutulia dada, nikuhadisie maneno vizuri dada ya kuingie. Dada kutembea na yule mke wa mtu, na huyu baba na mke wake. Mke wake dada akazaa naye mtoto wa kiume. Mwisho wa siku dada, Mungu si asumani. Si wale watoto wakaja wakaonana wakataka kuja kuoana. Huyu mtoto wa yule mzee yule akataka kumuoa mtoto yule ambaye kazaa kule kwa yule baba yule anaendesha gari zinaoenda huko. Si akatae, aseme si ruhusa, sitaki mwanangu aolewe. Na huyu baba naye sitaki mwanangu kule aoe. Dada ikawa kizaazaa mtiti. Yule mume auliza kwa sababu gani, amuuliza mke, kwa nini hutaki mtoto wetu aolewe na kapata mchumba? Kumbe ile siri wenyewe waijua walioifanya, kama yule mtoto yule mwanamke sio wa yule baba, ni wa yule huyu mzee huyu mumeo dada alopita sasa hivi. Mwisho wa siku dada, yule baba kuona longolongo imezidi, si atoke ende kwa yule mzee, amfuate mzee mwenzie, amwambie kwa nini watoto wetu hawataki kuoana? Mimi naomba ufanye bidii ili watoto wetu waoane. Yule baba alichokifanya si atoke na bunduki. Wewe bunduki waijua wewe? Bastola, bastola dada akatoka nayo kutaka kumpiga yule mwanamume mwenzie. Si akimbia yule baba wa watu. Kukimbia dada yule mume wa, yule baba wa watu, unyumba dada wafia hapo basi. Yule msichana wa watu, nakwambia yule baba akaona yule msichana wa watu dada akaamua kuachana na yule mume. Kuachana dada kurudi zake. Mimi nakueleza maneno yalokwenda shule, maneno ya ukweli. Sio kama nakuona hivi nikikwambia ukanifikiria labda vipi nakuona, kwa maana hapo kama shuti wanitingishia mguu, waona kama vile sijui ni kitu gani. Mimi nakueleza ukweli kumuona huyu baba. Kwa hiyo kuwa makini na huyu mzee.
Haya, vipi ushamaliza?
Mimi nakueleza maneno ya maana, wewe antikisia mguu. Ya kivipi?
Oh, kama ushamaliza bibi nenda.
Kwa hiyo yangu nilokuambia uyataki.
Ha? Sasa uko unataka nikujibu nini? Nishakwambia umemaliza, fanya safari bibi, uende zako.
Haya, nimekusikia shogangu, lakini dada ukae kwa kutulia na ukae ukijua dada. Lisemwalo lipo na kama alipo liko njiani laja dada. Shauri hilo, kwa heri. Da zangu mimi.
Oh.
Habari ndio hiyo.
Makubwa. Watu wengine jamani, niwaambie sijawahi kuona. Mambo ya picha hayajakaa vizuri. Leo kaja na ushuzi mpya, kaja kunijambia nao tena yale majishuzi ya maana, sio madogo madogo, yale maji kubwa yale boom boom. Ama kweli.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Na mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kwenye kivumbi
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
kivumbi
Na mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake ma.